Ni kweli kwamba mchuzi wa pweza unaongeza nguvu za kiume? Hiki ni kitendawili ambacho wapo wanaokubali na wapo wanaokataa kata kata.
Mchuzi wa pweza ukishindilia vizuri kinywa, unaleta support bila shaka.
Walaji wa pweza mitaani wasile michuzi ile kwa kutegemea kupata nguvu ya kiume.
Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tunakukaribisha kufuatilia makala haya maalum kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya mchuzi wa pweza na nguvu za kiume. Makala haya yameandaliwa nami Karim Faida kutoka Faida Online TV. Kumekuwa na minong'ono kuwa mchuzi wa pweza unaongeza nguvu za kiume. Kupata ukweli wa jambo hili, Faida Online TV tumetembelea katika eneo la Feri mkoani Mtwara na kuzungumza na wavuvi na wananchi mbalimbali kuhusu swala hili. Lakini kwanza tukaangalie namna gani pweza wanaandaliwa kabla ya kuliwa. Kwa nini pweza wanapigwa kwenye mchanga? Juma Milanzi ni kijana aliyobobea katika kuandaa pweza baada ya kuvuliwa.
Nashughulika hapa feri katika kazi za upigaji wa pweza. Tunawasafisha wale pweza kwa ubora kabisa. Tunawapiga piga kutokana na mazingira kwamba je kuwatoa mchanga na kuhakikisha kwamba wako katika ubora ambao upo. Tunavyowapiga tunachanganya na mchanga kwa sababu kwamba wanakuwa na uteute ambao kwamba nini ni utelezi utelezi. Kiasi kwamba ule utelezi hauwezi kuwapiga hivi pasipo kwa na mchanga. Lazima tuwapige katika ardhi ambayo kwamba ina mchanga, alafu baadaye kwamba ukishamaliza unawakosha kwa uweledi, alafu unamaliza kazi kabisa.
Sasa huyu pweza mwenyewe manake ana madini ambayo stamina, unaona, ambaye watu wanawasaidia wengi, unaona, na ndio maana kwamba asili ya watu wa pwani wengi hawana magonjwa yale nyemelezi, mara ugonjwa hili magonjwa hili, kwa sababu vile vitu wanavyokula ni vitu vyenye asili, hasa ukichukulia kama pweza. Mle ndani katika pweza unapomwandaa, manake kuna mawe mengine anakula ya sumu, nataka mtoe tumbo lote, msafishe we safi, ujue moja kwa moja huyu pweza nimeshatoa tumbo lote, hana kiini chochote mle ndani. Baada ya unavyoenda kumchemsha, unajua moja kwa moja huyu pweza ameshaiva. So unamchemsha pap, tayari ameshaiva, unaenda kumlisha mtu, yani lazima atasumbuliwa na tumbo.
Biashara hii ya pweza na mchuzi wake imeshamiri sana katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya pwani. Hapa ni katika eneo la stendi ya Mikindani inayopatikana kwenye kata ya Magomeni mkoani Mtwara, moja kati ya maeneo maarufu ya uuzaji wa pweza na mchuzi wake. Tunakutana na moja kati ya vijana ambao biashara yake kubwa ni kuuza pweza na mchuzi wake. Anafahamika kwa jina la Uchebe.
Wateja wangu mchanganyiko wa kiume na wa kike, wengi sana ni wa kiume. Wateja wangu mara nyingi wanatakiwa wanakula pweza na mchuzi. Anapenda mchuzi kwa sababu ile wanaamini wanaongeza nguvu za kiume. Biashara hii nimeanza toka hadi sasa hivi na miaka 2 hapa. Na inaniingizia faida, ila napata kidogo ya kula.
Na sasa twende moja kwa moja kwenye swali letu la msingi. Je, ni kweli mchuzi wa pweza unaongeza nguvu za kiume?
Mchuzi wa pweza kulingana na taarifa tulizozipata kutoka tangu wazee wetu kwamba ukipenda kunywa mchuzi wa pweza original ambao hujatiwa maji tofauti na yale ya mwenyewe pweza, nguvu yako ya kiume itakuwa ina uhakika wa kufanya mambo. Original unaupataje sasa? Pweza mwenyewe ukishamtengeneza, ukishampata baharini, umeshamtengeneza, umemsafisha, unampeleka nyumbani kwenda kumpika. Unamuweka kwenye chombo ambacho unataka kumpikia, kama ni sufuria, sijui ukaango, sijui nini, na usiweke maji mule, usiweke tena maji. Mwenyewe yule atatoa maji. Kwa hivyo maji yale yatakayetoka yale ndio original. Ukiongeza maji mengine umeshaharibu.
Nasikia kuna watu wanasema kwamba ukitumia mchuzi wa pweza kwamba unaongeza nguvu za kiume, lakini sasa kwa imani yangu mimi sioni kama itakuwa hivyo.
Niliwahi kujaribu siku moja. Ya, niliwahi kujaribu mchuzi, ila ndio hivyo tena, Mungu akasaidia kidogo, asilimia fulani ziliongezeka. Ya, kwani kaamini kabisa kwamba mchuzi wa pweza ukishindilia vizuri kinywa unaleta support bila shaka. Ya, kama yupo mtu ambaye anasema kwamba mchuzi wa pweza ukinywa ni bure tu, hapana, mimi naweza nikalipinga kwa sababu mwenyewe nishawahi kutumia. Ya, nishawahi kutumia na najua mazingira yako vipi.
Kumaliza mzozo wa jambo hili, Faida Online TV tumebisha hodi kwenye ofisi ya idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe mkoa wa Mtwara na kuzungumza na afisa lishe wa mkoa huo.
Kwa kawaida pweza ni aina ya samaki, lakini pia tunasema kwenye pweza tunapata protini, na pweza kama ambavyo ni asili ya protini, kazi yake kubwa ina kazi mbalimbali, lakini pia kazi kuu pia inasaidia kutengeneza homoni za mwili, Ikiwemo pia ni na homoni ambayo inasaidia katika kutengeneza, tunasema inasaidia kutengeneza zile mbegu za uzazi kwa wanaume. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana wa vyakula vya protini, lakini pia na pweza ambayo ipo kwenye lile kundi la vyakula vya mikunde na vyakula vya asili ya wanyama. Lakini tunasema kwa kawaida chakula cha aina moja hakiwezi kikampa binadamu mahitaji yake kwa siku. Kwa hiyo unatakiwa ule vyakula vya aina mbalimbali ili mwili uweze kufanya kazi yake kwa ufanisi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kwa kufikia hapo naamini utakuwa umepata majibu ya maswali yako. Kwa kipindi chote ulikuwa nami Karim Faida kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.